DSS TV nimepata nafasi ya kukutana na mkurugenzi wa shule ya sekondari Twiza, utamfahamu.
Mimi kwa jina naitwa Elias Sichalwe, ni mkazi wa Tunduma na ndiye mkurugenzi wa shule ya Twiza Sekondari.
Tukiongelea mkurugenzi tunamaanisha, nadhani watu wengi wanakuwa wanadhani ni mtu yule mwenye maono kuhusu hiki kitu ambacho kimeanzishwa. Wewe kama mkurugenzi, ulianza lini maono ya kuanzisha shule ya Twiza Sekondari?
Maono haya ya kuanzisha Twiza Sekondari yalianza muda mrefu, 2005 maono haya yaliingia kichwani mwangu, lakini nimekuja kuanza kujenga shule hii mwaka 2015. Kwa hiyo ni miaka 10 baadaye ndipo nilianza kukamilisha ujenzi wa shule hii. Kwa hiyo maono haya namshukuru Mungu ya kwamba sasa yamekamilika na wanafunzi wako hapa shule ya Twiza Sekondari.
Asante. Tungependa kupata historia fupi ya shule ya Twiza Sekondari.
Shule ya Twiza Sekondari imeanza mwaka 2016 ndipo tulipoanza na form 1 na pia tukaanza na form 2 kuhamia kutoka katika shule zingine, kutoka shule mbalimbali, na tumeendelea mpaka hapa tulipo. Tunatoa form 4 ya kwanza kwa mwaka 2018. Hivyo basi tulianza tukiwa na walimu kadhaa, mpaka sasa hivi tuna walimu 9 ambao kwa kweli wanachapa kazi vizuri na nawapongeza sana walimu wangu. Lakini pia nipende kushukuru kwa wazazi na wadau mbalimbali wa elimu katika nchi hii na katika mji huu wa Tunduma kwa jinsi ambavyo wanaendelea kuisapoti shule ya Twiza Sekondari.
Unaweza kutuambia kanisa la Adventista limeonyesha mchango gani katika shule hii?
Kanisa la Adventista wa Sabato imeonyesha mchango mkubwa sana katika shule hii. Wamekuwa ni walezi wakuu katika shule hii, wametuteulia walimu wa kiroho ambao wanawalea watoto hawa kiroho, na pia wamekuwa wakisapoti hata katika mambo ya kiuchumi. Kwa mfano, naweza tukazungumzia leo tunapofanya mahafali haya, makanisa yaliyopo katika mji wa Tunduma yamechangia sana. Wametoa pesa zao, wametoa vifaa mbalimbali kama viti, wametoa vitu vingi kwa ajili ya kusapoti tu kwamba mahafali haya yaweze kukamilika. Kwa hiyo kwa kweli ninawashukuru sana waumini wote wa kanisa la Waadventista wa Sabato, makanisa yote yaliyopo Tunduma na maeneo mengine ambao wanaendelea kutusaidia pamoja na wadau wengine.
Asante. Kwa mazingira na jiografia ya shule hii, tunajua iko karibu upande wa kushoto hapa chini inapakana na hoteli moja inaitwa Olympia. Hii hoteli haijawapa changamoto yoyote nyinyi kama taasisi ya kielimu? Hakuna changamoto zozote mlizozipata kutokana na hii hoteli?
Kwanza nipende kumshukuru mkurugenzi wa hoteli ya Olympia. Amekuwa ni mtu ambaye ni muelewa sana. Kuna kipindi fulani walikuwa wanafungulia mziki sana ukaanza kutuathiri, lakini nilipokwenda kuongea naye na tukakaa naye chini, alishawaelekeza wafanyakazi wote ya kwamba hakuna kufungulia mziki ambao utaathiri masomo ya watoto hapa shuleni. Lakini jambo lingine, wazazi walikuwa wanaogopa ya kwamba tutawaletaje watoto katika shule ambayo iko karibu na Olympia, mahali ambapo tunaita ni guest house. Je, watoto wetu hawatachukuliwa huko? Lakini baadaye wakaja wakaona kwamba tunapojenga uzio, wazazi wakaona kumbe kuna usalama. Kwa hiyo changamoto kwa hii guest ambayo iko hapa ambayo inaitwa Olympia, kwa kweli kwa sisi haituathiri chochote, na tunashukuru sana huyu mkurugenzi wa hoteli anaitwa Furaha Mwamahonje, amekuwa naye ni msaada mkubwa mpaka kwenye mambo ya elimu, anatoa hata sapoti nyingi, hata viti kadhaa tulivyovitumia hapa leo yeye amevitoa bure ya kwamba vitumike kwa sababu tunaendeleza elimu.
Asante. Wito wako kwa wadau wengine wa elimu ambao wapo na wanapenda kuona sekta ya elimu ikiendelea mbele, wito wako kwao ambao wapo hapa Tunduma wanawiwa kuchangia na kusaidia shule ya Twiza Sekondari?
Wito wangu kwa wadau wote wa elimu waliopo katika mji wa Tunduma ni waombe ya kwamba kwa kweli waweze kuchangia elimu katika shule yetu ya Twiza Sekondari. Sisi tunayo mahitaji mengi. Kwa mfano, siku ya leo tulipokuwa tunafanya mahafali, tulikuwa tuna jambo la kuchangia kuhusiana na ujenzi wa bwalo. Wapo watu wengi wadau ambao wamechangia. Tunamshukuru sana pia ambaye alikuwa ni mgeni rasmi ndugu yetu Adel Mwakyonde, ameonyesha moyo wa kujali. Wamekuja wadau wengine wa aina mbalimbali wamechangia. Kwa hiyo ni waombe, unajua unapochangia elimu usifikiri hii ni shule ya mkurugenzi Elias Sichalwe, hapana, kwa sababu tunaelimisha jamii. Shule hii inasaidia watu wote. Kwa hiyo nawaomba na nitoe wito sana, usione.
Usiwe na shaka unapokuja kuchangia, unaweza ukatuletea vifaa mbalimbali, ukatuletea simenti, ukatuletea vitu ambavyo vya kusaidia kwa ajili ya ujenzi, na nina imani kabisa kwamba watu wanaojitoa watafanya maendeleo ya elimu katika mji wetu yasonge mbele na katika nchi yetu ya Tanzania.
Asante. Pia ipo imani kwa wanajamii wengine kwamba watoto wanaopokelewa katika shule hizi za private ni wale watoto ambao wanakuwa ni wenye vipaji, ni wenye akili, ni wenye uelewa. Kwa shule yenu hii mnapokea watoto wa jinsi gani? Watoto wanaokuwa na wastani wa juu au watoto wanaokuwa wote, watoto wote wanapokelewa?
Katika shule yetu ya Twiza Sekondari tumekuwa tukipokea watoto wote, na katika maeneo mengine watoto wanachujwa sana, lakini sisi hapa tumewapokea watoto wote, na tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu ya kwamba kwa kweli kwa walimu waliopo hapa, kwa jinsi wanavyofanya kazi, watoto wengine walikuja wakiwa na hali za chini sana, lakini tunamshukuru Mungu ya kwamba wameendelea kufanya vizuri. Tumefanya mtihani wa form 2 mwaka 2016, watoto wote walifanya vizuri wakafaulu wakaingia form 3. Tumefanya mtihani wa mwaka 2017 kuja 2018, wote walifaulu, na tutatazamia pia hivyo hivyo kwa mwaka huu, na kwa hawa form 4 tuna imani kabisa kwamba watafanya vizuri. Kwa hiyo sisi hatuna tabaka la kuwachuja watoto, kwa sababu tunaelewa wengine wameshindwa huko, mzazi ameona kwamba nifanyeje, anapokuletea wewe sasa kama mwalimu au kama mkurugenzi, nishakaa na walimu wangu wanafanya kazi kuwasaidia wale wa chini kabisa. Tena walimu wanamsaidia mtoto mmoja mmoja. Kwa hiyo sisi bado tunafanya vizuri na tunataka tuwachukue watoto wote na tuwasaidie.
Asante, na sisi kama DSS tunawatakia mafanikio mema.
Mimi niwashukuru sana DSS kwa jinsi ambavyo mmeweza kushiriki nasi. Nimeona mchango wenu, nimeona jinsi mnavyojali, nimeona na ninyi ni watu wa kujali sana mambo ya elimu, mmetufanya siku ya leo tufarijike sana. Mimi niwashukuru sana watu wote. Tumieni DSS. Hao watu nadhani ni watu ambao kwa kweli ni wapekee sana. Tumeona jinsi wanavyofanya kazi kwa siku ya leo. Tangu tulivyowaambia wamekuwa watu wa kujali sana. Kwa hiyo tunawashukuru sana DSS, karibuni sana, na tunaomba pia muendelee kuitangaza shule yetu ya Twiza Sekondari, na tunawaalika wengine na wazazi, tuleteni watoto kwa mwaka 2019 wale watakaoanza form 1. Karibuni sana. Wewe mlete mtoto wala usijali. Ada zetu sisi ni nafuu sana na tunalipa kwa awamu 4 na hatumbagui mzazi yoyote. Kwa hiyo karibuni sana. Asante sana DSS.